Nimesikia changamoto ambazo nilikuwa nawasikiliza hapa. Kuna changamoto ambayo mimi naweza nikaichukua pia, kwamba nimesikia kuna kina mama wamepewa uongozi lakini mafunzo ni tatizo, hawajui wafanye nini. Kwa hiyo nimeliona hilo pia na mimi nilitekeleze kwa vitendo. Tutaandaa mafunzo ili tuweze kuwapatia mafunzo hao ambao viongozi wetu, maana tunataka hili jimbo lifanyike vizuri zaidi. Lakini nishukuru sana wabunge, yote haya tunafanya kwa kushirikishana. Tumshukuru pia Rose, tumshukuru Mama Mwinyi, lakini pia ule uwezeshaji wake nikaona kwamba lazima tuungane mkono na mimi niendelee kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Lakini ukipata elimu, hata kwenye vitabu vya dini nasema zingatieni sana elimu, msimwache aende zake. Kwa hiyo nikaona na mimi nitoa elimu, haya atakayeshika haya. Sasa leo hii nafikiri si kama mtaweza. Nilikuwa nasema kwamba pia tuendelee na mafunzo kidogo, lakini naona kama muda umeshakwenda. Umekwenda. Lakini labda wale wenye nafasi basi watabaki wapate yale mafunzo ili waendelee, ile pesa isiwe inapotea bure, ile pesa muifanyie kazi. Ili mnaporudisha, mwingine anakopa, basi unakuwa una kitu cha kurudisha.